Mtazamaji wa Kusini Online TV, hapa ni katika shule ya msingi ya Msijute iliyopo katika kata ya Mayanga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Kama unavyojionea, hawa ni wananchi ambao wamejitokeza kushuhudia ligi ambayo imeandaliwa na kiwanda cha saruji cha Dangote inayoitwa Dangote Jamii Cup ambayo inashirikisha timu 14 kutoka katika vijiji 13 vya halmashauri ya wilaya ya Mtwara pamoja na timu ya kiwanda husika ya Dangote ambayo inashiriki katika mashindano haya. Kama unavyojionea, hawa ni wananchi ambao wametokea ama wamejitokeza katika maeneo haya ya kiwanja hiki cha Msijute kwa ajili ya kushuhudia mtanange kati ya timu ya Dangote pamoja na Mgogoli ambao ndio wamefungua rasmi mashindano haya.
Kama tunavyoona leo tuna uzinduzi wa mashindano ya Dangote Jamii Cup ambayo yameanzishwa na kiwanda cha Dangote. Sisi kama halmashauri kupitia michezo hii tuna vitu kadhaa ambavyo tunategemea tuvipate.
Mshindi katika mashindano haya atapata zawadi ya shilingi 300,000, jezi, kombe pamoja na mpira, lakini wengine pia watapata kifuta jasho kwa ajili ya kushiriki kutokana na kushiriki mashindano haya ya Dangote Jamii Cup. Nini malengo ya kuanzishwa kwa mashindano haya? Afisa mahusiano kutoka kiwanda cha Dangote anafafanua na kueleza kile kilichowasukuma.
Malengo ya mashindano haya ni kuwaleta wadau wetu pamoja, lakini kuhamasisha upimaji wa hiari wa magonjwa ya VVU na ukimwi na magonjwa yanayoendana na hayo, magonjwa ya zinaa, ili watu wapate ufahamu wa kujua afya zao, lakini kupata elimu ya zaidi ya namna gani ya kuishi endapo watakuwa wameambukizwa.
Hata hivyo, pamoja na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea katika mashindano haya, mratibu wa ukimwi halmashauri ya wilaya ya Mtwara naye amekuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika mashindano haya ya Dangote Jamii Cup. Ameeleza namna ambavyo wamekuwa wakitumia mashindano haya katika kuhamasisha upimaji ukimwi na VVU.
Tunawashukuru wadau wetu wa Dangote, wameweza kutualika na kututhamini sana mchango wetu. Wametusapoti katika upande wa banda, wakatusapoti katika upande wa posho, kwa maana kwamba tuje tutoe elimu kwa watu au jamii iliyotuzunguka hapa, kwa maana kwamba Dangote wengi ni watu wamehamia na wamekuja, na wengi ni madriver ambao wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tumekuja kufanya upimaji na kuhamasisha ili waweze kuwa na moyo ule wa hiari kuweza kupima afya zao, kujitambua, pia wawe wanatumia kinga. Kwa hiyo tumekuja pia na condoms ambazo tutawagawia wale watakaofika katika banda letu kwa ajili ya upimaji, na tutawapa pia na elimu na ushauri kwa ambao watakuwa wamegundulika na maambukizi.
Kutoka hapa katika shule ya msingi Msijute, kata ya Mayanga, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Usiache kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali.